Labda nitasisitiza katika yale ambayo amesema kiongozi wangu hapa. Sisi kama klabu ya Yanga tunachokiomba kwa taasisi ambazo zinasimamia mpira hapa nchini ni kuwa fair. Hatuombi kupendelewa, hatuombi tupewe favor, tunataka tu watu wawe fair. Fair kwa maana kwamba kusimamia taratibu kama zilivyowekwa, taratibu ambazo zina wahukumu wote sawa. Tunachokiona sisi kama viongozi ni kwamba kama tumekuwa targeted, tunaona kabisa kwamba fairness haipo, na wakati huo huo sisi tukiadhibiwa pale ambapo tunakosea tena kwa haraka sana bila kupoteza muda, lakini hatuoni hayo yakifanyika kwa upande mwingine. Leo hii kila jambo likitokea kidogo, watu wanaoaminika kuwa washabiki wa Yanga wakireact tunapigwa fine kama alivyosema makamu mwenyekiti. Lakini tuna vyombo vinavyosimamia mchezo vijiulize, kwa nini haya, kwa nini yanatokea, kwa nini washabiki wanareact kwa kiasi hiki? Kwa sababu haiwezekani tu mtu atoke nyumbani kwake aende uwanjani kufanya vurugu. Ina maana kuna mambo yanatokea pale ambayo kila mtu akiyaona anaona kabisa kwamba sio fair na mtu anahamaki. Kwa sisi tumechoka kupigwa hizi faini kama klabu, pamoja na kwamba kila mara tunawasihi mashabiki wetu, na tunatumia pia fursa hii kuwasihi mara nyingine tena kwamba wawe calm, wawe wastaarabu kwa kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, lakini inafika wakati inakuwa ngumu kuwaaminisha watu, kuwaeleza kwa kuelewa, kwa sababu wanaona yanayotokea uwanjani yako against wao, na sisi kama viongozi tunapata pressure kubwa kutoka kwao kwamba hatuchukui hatua yoyote, labda tumeshindwa, sasa wameamua wachukue hatua mikononi mwao. Hizi incidents ambazo amezungumzia makamu mwenyekiti hapa, kama Mbeya City walipewa penalty dakika 93 ambayo ilikuwa halali, kwa nini Yanga wananyimwa penalty dakika 93 ambayo ilikuwa halali na mwamuzi alikuwa katika eneo hilo hilo? Sasa haya ndio watu wakiyatafsiri wanashikwa na hasira, wanafanya yale wanayofanya. Sisi hatuna uwezo, hatuna polisi kwa kuwalinda watu wote pale pale uwanjani kwa reaction zao, lakini mwisho wa siku tunaadhibiwa kama klabu. Kwa tumechoka kuadhibiwa, pamoja na kwamba tunabeba dhamana hii ya washabiki wetu, lakini hili jambo liangaliwe kwa undani zaidi, mamlaka zichunguze kwa nini waandishi wa washabiki wana react hivi.